Wakati naomba nimeona kuna kitu kinavuka kinaachia na anapokea baraka zake. Kuanzia sasa kuna malaika yuko hapa, na huyu malaika anang'oa kila vivuli vya mizimu ya ukoo. Na shaka malaika anaweka baraka kwenye mikono yako. Kwa jina la Yesu, pokea baraka hizi, pokea baraka hizi. Kuanzia sasa utakuwa baraka wewe, hautakuwa William tena kwa jina la Yesu. Na kuna mwingine yuko hapa, Mungu ananiambia kwa kutumia baraka hizi, na wewe unakwenda kupokea hiyo mikono juu, hiyo mikono juu, hiyo mikono juu, hiyo mikono juu. Kuna nguvu inapita hapa, my God, kuna nguvu inapita hapa, inabadilisha kila kitu, kila mapepo yanakimbia. Kuanzia sasa ninaona baraka kwenye mikono yako. Wengine naona pesa zinamiminika kwenye mikono. Ona yule dada, mizimu inakimbiza, inarudisha pesa, inarudisha pesa. Huyo dada inarudisha afya, huyo baba. Naona malaika ametoka pale, si malaika mmoja ametoka pale, mwingine ametoka pale, mwingine ametoka pale, anatia baraka hizo za baraka, anapokea, pokea sasa. Ndio, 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 ndio. Nasikia mwingine ni mara ya kwanza amekuja hapa, huko nasikia nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Ni Bwana anakwenda kugusa maisha yako. Ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza uko hapa. Bwana ananiambia ameona machozi yako, ameweka pale kivuli. Nasikia upako unashuka. My God, my God. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Wanaoendelea kuweka mikono juu, kuna nguvu inapita mahali hapa. Yes, yes, nasikia hiyo nguvu inagusa mama mmoja hapa, mikono yake inapata nguvu, kivuli kilichokufunika kinatoka. Ni huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo hapa, ndio huyo hapa. Ni baraka kwenye mikono yako, baraka inamiminika, baraka inamiminika. Ona pesa inamwagika, ona mikono yako inapokea mamilioni, na mwaka huu utajenga, mwaka huu utakubariki. Kila mapepo yanakugusa, mapepo yanatoka, mapepo yanaachia, mapepo yanaondoka. Ondoka hivi mapepo, hebu machoka. My God, my God. Yesu Kristo, Yesu Kristo ni tabibu. Yesu Kristo ni tabibu. Yesu Kristo ni tabibu, ni tabibu wa kweli. Rabasanda zita karabashanda rekeka kiasina rapusi anda ndeira bahando zikataya rakula hazekekuya bahanda esikiru nikoturusa katua rapuya My God. Hallelujah. Hallelujah. Nasikia hiyo nguvu ya Mungu iponya watu. Wewe ambaye ni mara ya kwanza, usiogope. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Anaondoa kila mateso. Anaondoa kila mateso. Nasikia viuno vinapita. Moto unapita kwenye viuno. Moto unapita kila mahali. Aliyekuja mgonjwa wa kifua, pepo la kifua linatoka. Pepo la majini mahaba linatoka. Nasikia miguu ya watu inafunguliwa. Uliyekuja na kizunguzungu, kizunguzungu kinafyatuka. Aliyekuja na pepo la chuma, pepo la chuma, pepo la majini mahaba.
Nasikia nguvu ya Mungu inapenda hapo. Mapepo yanatangwa, misiba inatangwa.
Inaharibu kila nguvu zote za mapepo, majini yote yanaharibiwa, yanasambaratishwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu imetamalaki kila mahali, inazidi kutenda kazi ndani ya maisha yetu, inazidi kuharibu baraka za giza.
Mapepo yote mlioko humu ndani ninawachanachana.
Wanatoka na kuachia watu hayo mapepo ya giza, kuachia watu.
Yesu Kristo. Haleluya. Endelea kujaza, jaza, jaza. Wakati tunaendelea kuomba, sikia watu nao. Mungu amemsemesha mama huyu, akamwambia achukue sadaka ya shilingi 10,000, na ameileta yeye mwenyewe hapa. Na kama Mungu amemsemesha huyu mama katikati yetu, basi na wewe anakusemesha. Nataka na wewe ungane na huyu mama. Chukua sadaka yako ya shilingi 10,000. Umesikia haya maombi yamekuingia mpaka kwenye damu, ukasikia kama kuna nguvu fulani imeingia ndani yako. Chukua hii sadaka hata bila kuzungumza. Njoo hapa. Njoo hapa. Sadaka shilingi 10,000. Njoo ujiunganishe na huyu kwako. Umesikia kama kuna nguvu fulani imeingia mwilini mwako. Usio na tabia ya kujificha. Ukisikia kama kuna kitu kimeingia ndani yako, panda mbegu. Pandia mbegu hicho kitu kitatokea. Umehisi kuna kitu kimetokea kwenye maombi, chukua sadaka yako shilingi 10,000, kimbia. Yesu. Na kusudi wewe. Umesikia msukumo. Umesikia msukumo. Umesikia msukumo. Njoo hapa. Yesu. Chukua sadaka yako 10,000.
Yesu wetu
Imba.
Leta. Chuma ulete toka. Huyu hapa anaponipa hii hela mkononi, chuma ulete inampata aliyemtupia na inamuua. Utasikia kuna mtu atakufa. Wewe uliyeleta chuma ulete kwa huyu dada, kufa leo. Naiomba hiyo hela, utakufa, utakufa. Nasema ukaona tu hela inaingia kwenye mkono wangu, wanakuzika. Leta hiyo hela mkono, leta, sukuma mkono mja, atakufa kwa lazima. Kwa jina la Yesu. Usifiche chuma ulete na mtoto mara moja, kafa kwa jina la Yesu. Na wewe unasema 5,000 ukija mara nikuombee nikupe baraka hizi. Ukija mara moja kuna 10,000 na 5,000, umesikia mguso, usipitwe na baraka hizi, usipitwe na baraka hizi. Nipe mafuta pale, nenda mwaka huu wako watu mwaka huu ukapata pesa kwa jina la Yesu. Hakuna atakayekuzuia kupata milioni mwaka huu kwa jina la Yesu. Nenda mikono yako ishike mamilioni. Nenda Mungu afungue mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Sogea. Jina la Yesu. Mikono yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Mikono yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Nataka niombee hii mikono kwa kujiunganisha na nguvu iliyopita.